Mambo vipi, mambo vipi mpenzi wa burudani? Leo nataka nikusogezee kile kitu kimejiri katika kanisa la Nabii Mkuu Bwana GeorDavie pale Arusha katika ibada ya jana. Bwana, katika ibada ya jana Nabii Mkuu Bwana GeorDavie aliweza kuwaalika wasanii wa sanaa ya maigizo, Bwana Mkali Wenu ambaye aliongozana na mdogo wake, na wakaruka live kutoka kanisa la Nabii Mkuu pale Arusha Bwana GeorDavie. Hawa wasanii hao waliweza kufanya comedy pale na waliweza kufanya show live kabisa katika kanisa kuu la mtumishi Bwana GeorDavie, na waliweza kufanya vizuri na kuwarusha waumini vizuri na watu waliweza kuenjoy. Na baada ya kumaliza session yao, Bwana GeorDavie nabii mkuu aliweza kuwazawadia wasanii hawa Mkali Wenu pamoja na mdogo wake takribani shilingi za Kitanzania milioni 3. Na baada ya kuachana na wasanii hao, kitu alichokisema mtumishi na nabii Bwana GeorDavie alisema kwamba anatamani sana siku moja Harmonize aweze kufika kanisani hapo na kuweza kufanya show. Maana alisema kwamba Harmonize ni moja kati ya vijana ambao wanamuinspire sana, ambao wanamuentertain sana, na hivyo anatamani sana siku moja aweze kufika pale kanisani kwake na kufanya show pamoja na kushiriki ibada kanisani hapo. Bwana, sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kutweet baada ya kupata taarifa hizi, ameweza kumjibu Bwana GeorDavie, na haya ndo yalikuwa maneno ya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Twitter. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema kwamba kwanza kabisa hongera sana mtume na nabii mkuu Bwana GeorDavie kwa kazi nzuri unayoifanya. Nimefurahi sana kwa kuweza kuamini katika talenti yangu na kupata wito wa kufika kanisani hapo. Swala hili limenitia moyo sana katika sanaa yangu ya uimbaji na tayari nimeshaongea na management yangu. Soon nadhani kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu tayari management yangu imekubali na tumeshaweka kwenye ratiba swala hili. Kwa hiyo nadhani Mungu akipenda kabla ya mwaka huu kuisha nitafika kanisani hapo na tutakuwa live kanisani hapo. Asante sana na Mungu akubariki. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na swala hili? Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ili kuweza kupata taarifa zote za burudani zinazotokea Tanzania na nje ya Tanzania. Asante sana.